Karibu sana mdau mkubwa wa YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kuhusu video zetu ili tuendelee kuhabarishana yale mengi ambayo inawezekana ukawa huyafahamu na leo kwa mara ya kwanza ukajipatia ufahamu kupitia sisi. Anaitwa SARAH SIMBAULANGA, mwanamke wa kwanza bandido kupiga pesa ndefu katika historia ya mabenki nchini. Ilikuwa saa 7 kamili mchana siku ya Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 11 1987. Wa Tanzania kila pembe ya nchi walipigwa na butwa na kushikwa na bumbuazi kubwa baada ya Radio Tanzania Dar es Salaam kutangaza katika taarifa ya habari kwamba mwanamke aitwaye Sarah Martin Simbaulanga mwenye umri wa miaka 35, mfanyakazi wa NBC, alikuwa amekwapua mamilioni ya fedha na alitoroka nchini akiwa na watoto wake watatu na lazizi wake. Mfanyabiashara Toroha Mohamed Toroha mwenye umri wa miaka 40 ndiye aliyekuwa lazizi wake. Tukio hilo la kipekee na la aina yake liliwaacha midomo wazi wananchi, hasa kwa vile enzi hizo halikuwa jambo la kawaida kwa mwanamke kuwa mpigaji wa kiwango cha kutisha cha fedha. Tukio hilo liliongelewa mno sehemu mbalimbali, hasa maofisini, majumbani, mashuleni, makambini, masokoni, mahotelini hadi vilabuni na sehemu mbalimbali, huku wengi wakimlaani vikali mwanamke huyo na kusikitika nchi kuibiwa fedha hizo. Kwa wengi ilikuwa ni simanzi kubwa sana na haikushangaza basi pale mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Vijana uliokuwa ukifanyika Singida kutoa wito kuwa uongozi wote wa juu wa NBC ufyekelewe mbali. Ofisi ya DCI mara moja ilituma taarifa Interpol nchi mbalimbali ili zisaidie kuwakamata mabandido hao. Hatimaye majira ya saa 9 alasiri siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 1987, Bwana Toroha akabambwa kwenye ofisi ya magari ya Toyota jijini Nairobi, Kenya, akiwa kwenye mishemishe ya ununuzi wa magari. Mandata walipombana aeleze kuhusu aliko Bi Sarah, Bwana Toroha hakuwa na namna zaidi ya kuwapeleka chumba namba 322 cha hoteli maarufu ya Jacaranda. Mandata hao wakiwa na Toroha waliingia chumba hicho kininja na kumkamata Bi Sarah kiulaini. Jijini Dar es Salaam, NBC ilimfukuza kazi Bi Sarah kwa kutoonekana kazini kwa siku 5 mfululizo. Aidha, kamata kamata ilianza ambapo wafuatao walikamatwa na kuhusishwa na wizi huo: Bwana Romanius Peter Ndazi mwenye umri wa miaka 43, mdhibiti wa fedha za kigeni NBC Foreign Branch; Bwana Ernest John Mwenewanda mwenye umri wa miaka 40, meneja mauzo KLM; Harun Daudi mwenye umri pia wa miaka 35, mfanyabiashara. Washtakiwa hawa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 1987 walifikishwa Kisutu kwa Pilato Mheshimiwa Juma Mustafa Jibrea. Waliomba dhamana wakanyimwa, wakakata rufaa Mahakama Kuu tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1987. Jaji Luhekelo Kyando aliwanyima dhamana na kueleza kwa uchungu na uzalendo kwamba kiini cha kesi hii ni moja ya matukio ambayo yameshtua sana umma kuona kwamba mamilioni ya fedha yanaibiwa. Ni maoni yangu kuwa itakuwa kinyume na hisia za jamii ikiwa mahakama itachukua msimamo tofauti na usiokuwa na mwelekeo na hisia sahihi kuhusu vitendo hivi. Msimamo huu uliakisi kilichoelezwa na aliyekuwa waziri wa sheria Mama Julie Manning tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 1976 kwamba ingawa mahakama hazipendelei upande wowote, hiyo haina maana kwamba zisijali nini kinatokea nchini. Serikali ilituma Kenya hati ya kuomba Sarah na Toroha warudishwe nchini, kwani nchi hizi zina makubaliano hayo ya aina hiyo. Hati hiyo iliwasilishwa na SP Peter Mwangi mahakamani saa 2:30 asubuhi Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1988 mbele ya hakimu mwandamizi Mheshimiwa Joseph Mango, na kisha maombi hayo yakaanza kusikilizwa. Basi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1987 mahakama hiyo ikatoa uamuzi kuwa kwa kuzingatia ushahidi uliotolewa, Sarah arudishwe Tanzania kujibu mashtaka, lakini ikamwachia huru Toroha. Ndiyo, baada ya kuachiwa mbio alizotimua Toroha, hata Usain Bolt angesubiri. Siku ya Jumanne saa 6 mchana tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1988, Sarah alikabidhiwa kwa maafisa wa Tanzania mpakani Namanga na kukimbizwa wangu wangu na magari matano ya polisi hadi Dar es Salaam. Sarah alifikishwa mahakama ya Kisutu saa 3 asubuhi siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1988 chini ya ulinzi mkali. Mahakama hiyo ilikuwa imefurika mno, huku barabara ya Bibi Titi ikifungwa kwa muda, kwani wananchi wengi walitoroka makazini kwenda kumwona Sarah anafananaje na kusikia aliwazaje kuiba kitita chote hicho. Mbele ya hakimu mwandamizi Mheshimiwa Joseph Masanche, Bi Sarah alisomewa mashtaka matano na SSP Edwin Abrahaman. Bi Sarah alikuwa akitetewa na Dr. Masumbuko Roman Lamwai, huyu mmoja wa mawakili bora kabisa kuwahi kutokea nchini. Bi Sarah aliushangaza umati uliofurika bila kupepesa macho, kutingisha pua wala kutikisa masikio alipokiri mashtaka yote matano. Hakimu Masanche naye pia alipigwa na butwa na ikabidi amuulize kama ameelewa vizuri mashtaka, ambapo alikomana kusema anaelewa na anakiri ni kweli alitenda makosa hayo. Mheshimiwa Masanche baada ya kusikiliza pande zote mbili kuhusu adhabu, akasoma hukumu iliyochukua robo saa tu, ambapo alimhukumu Sarah kwenda jela miaka 7 kwa kila kosa na makosa yote kwenda pamoja, hivyo angetumia miaka 7 tu, na pia akaamuru arudishe fedha hizo mara moja. Mheshimiwa Masanche aling'aka, hakuna kitu kibaya kama wizi wa fedha za kigeni ambazo taifa linazihitaji sana. Upande wa mashtaka haukuridhika na adhabu hiyo kiduchu, hivyo ukakata rufaa Mahakama Kuu kuomba adhabu hiyo iwe kwa kufuatana na sio kwa pamoja. Aliyekuwa jaji kiongozi Mheshimiwa Nasoro Mzavas ndiye aliyesikiliza rufaa hiyo, huku jamhuri ikiwakilishwa na Bwana Kulwa Sato Masaba na Dr. Lamwai akimwakilisha Sarah. Mnamo saa 4 asubuhi Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1988, Mheshimiwa Mzavas alitoa hukumu. Baada ya kuisoma hukumu hiyo kwa dakika 45, huku umati ukisubiri kwa hamu, Mheshimiwa Mzavas alinama na kujifanya kama anajikuna, kisha akampiga Sarah mvua 28. Sarah hakuamini macho yake na kubaki amebung'aa. Mheshimiwa Mzavas akamaliza, hii ni busara ya kiuchumi ambayo inaiathiri nchi. Fedha hizo kidogo za kigeni nchi ilizofaulu kujiwekea akiba kwa kujikidhi sana ndiyo inalolifanya, yani akasema ndiyo inalolifanya kosa la kuiba fedha za kigeni kutisha. Wizi huu ulipotangazwa na RTD, mahakama pia ilisononeka na kufadhaika sana kwa kuibwa kwa fedha hizo za kigeni, kwani mahakama nayo ni sehemu ya jamii. Upigaji huu wa Sara ulikuwa umepangwa na wapenzi hao wawili, Sara na Toroha. Toroha alikuwa ni kijana mtanashati aliyezaliwa Mbegani, Bagamoyo mwaka 1948. Baba yake aliwahi kufanya kazi Ikulu na kisha akawa afisa wa ubalozi Japan na Uholanzi miaka ya mwanzoni ya uhuru, na alikuwa na uwezo wa kifedha. Mwaka 1967, baada ya kuzinguliwa na siasa ya ujamaa ambapo nyumba yake ilitaifishwa, aliacha kazi na kutimkia Ujerumani kule na kufanya biashara ya mkahawa na duka la vinyago. Mwaka 1979, Bwana Toroha akiwa kijana wa miaka 31 alimuoa Mkenya Bi Elizabeth Wanjiru na wakaishi Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia na Kenya. Toroha alikuwa akija nchini mara moja moja, hivyo akaanza urafiki na Bi Sara aliyekuwa binti mdogo mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Zanaki jijini. Sara ambaye baadaye aliajiriwa na NBC na kupanda vyeo hadi kuwa msimamizi idara ya fedha za kigeni. Toroha aliingia nchini tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1987 na kufanya mchongo wa upigaji na mpango wa kando wake Bi Sara ili kufanikisha dili la upigaji na kusepa nje ya nchi bila kushtukiwa. Bi Sara alishirikiana na maafisa wasio waaminifu wa immigration na kubadili majina yake na ya wanawe na kupata passport mpya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1987. Passport ya Sara yenye namba 220130 ikawa na jina la Khadija Ali Mkimbau. Passports za wanawe zikiwa na majina mapya: moja, Happiness Simbaulanga, yani jina lake kamili lilikuwa ni Jamila Ismail Hassan, na mbili, Simbaulanga Khalfani huyu Ismail Hassan, na watatu alipatiwa jina la Blandina Simbaulanga, lakini jina lake lilikuwa Jennifer Ismail Hassan. Kisha Sara akapiga hundi za kusafiria moja 1,000, yani ilikuwa hundi za kusafiria 1,100 zenye thamani ya US dollar 3,900, 390, ya ilikuwa ni 390, na hundi 200 zenye thamani ya US dollar 20. Fedha hizo alizipiga mara tatu kati ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1987 na tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1987. Kwa wakati huo hizo zilikuwa ni fedha nyingi sana. Baada ya mchongo kukamilika, Sara na Tohora walichukua nyumba mbili katika hoteli maarufu sana Skyway iliyokuwa makutano ya Ohio na Samora. Chumba kimoja kilikuwa chao na kingine cha watoto wa Sara ambako walilala kwa usiku mmoja wa Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1987. Usiku wa Ijumaa hiyo Sara na Tohora walienda ukumbi wa White House kushangilia ushindi ambako bendi ya Marcus do Zaire chini ya Babsea iliwapagawisha vilivyo. Bana bana. Tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1987, Toroha, king'asti chake Sara na watoto wake watatu walikwea pipa la ATC kwenda Kenya. Walipotua tu Jomo Kenyatta International Airport, wakatumia hundi zenye thamani ya US dollar 2700 kununua tiketi 5 za KLM na wakaenda Amsterdam na kisha London. Wakiwa London UK, waliofanya Transaction nyingi Barclays Bank, na tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1988 wakanunua tiketi 5 za KLM ili waondoke kuelekea Kenya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1987, na tarehe 3 mwezi wa 4 ilikuwa ni kujirusha tu chini ya Malkia Kaz iye Kaz na Bata. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1987 walikwea KLM na kufika Kenya tarehe 6 mwezi wa 11 1987. Nchini Kenya walifanya matanuzi na manunuzi ambapo Toroha alitumia US dollar 2600, US dollar 2600 kununua magari minibus 4 na pickup. Ilikuwa ni US dollar 26,000, yeah, US dollar 26,000 kununua magari minibus 4 na pickup moja, na yote akayasajili kwa jina la Sarah Toroha. Alipokuwa akitaka kununua magari mengine ndipo aliponyakwa na Mamwela katika ofisi za Toyota tarehe 13 mwezi wa 11 1987. Huu ndio mkasa wa Bi Sarah Martin Simbaulanga uliokuwa wa aina yake na wa kipekee. Asante sana kwa kutufuatilia na kusikiliza mpaka mwisho. Oa, hivi sasa hivi pia bado kuna watu wanawaza kuhusu kuibiwa na wanawake, au siku hizi ilishakuwa jambo la kawaida?